Sasa mbona unanipiga Bi Kachala? Bi Kidawa, nitolee kibenteni changu ama la nikucholomole kizazi usiku huu huu. Bi Kidawa, katika vitu ambavyo sivimaindi kabisa kwenye maisha yangu ni kumwambia mtu kitu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili inayoeleweka, halafu ananitazama usoni kama kenge mwenye utapiamlo. Nimekwambia hivi kwa lugha ya Kiswahili kabisa, sijatumia Kifaransa hapo wala Kireno, Kiswahili kilichonyooka. Nimekwambia nitolee huyo handsome boy hapa nje, namtaka huyo mkaka niondoke naye. Sitaki vurugu na wewe, najua wewe ni msaliti, snitch mkubwa, namhitaji tu huyo mkaka niondoke naye. Anashangaa hivyo, unataka hadi niongee Kiingereza ndio unielewe? Bring that white boy here, nataka niondoke naye. Bi Kachala, udugu wangu, unajua mtu akikuheshimu basi na wewe jaribu kumheshimu hata kwa ile chembe ndogo tu ya hardal. Umekuja nyumbani kwangu unaleta vurugu, umenitia kofi kubwa tu limeniuma. Ingekuwa ni mtu mwingine angelaizi, mngepigana, lakini mimi kwa kuwa nakuheshimu wewe kama dada yangu siwezi kukufanyia hivyo. Na mimi nimekwambia Samu hapa hayupo. Wewe umepiga simu gani hiyo? Namba yangu gani? Akapokea mwanaume akakwambia sijui mimi nimeenda kuoga. Namba ipi umenipigia Bi Kachala? Unajua mimi nina akili timamu, sio mwenda wazimu. Na nilikuwa na mchongo mkubwa tu wa hela ulionyooka vizuri, nataka nikupe. Nikasema ngoja nimpigie shoga yangu Kidawa ili apate huu mchongo, angalau na yeye apate riziki kidogo. Napiga simu yako mara ya kwanza imeita, imeita mara ya pili, mara tatu ikapokelewa. Akaongea mwanamume, halo. Nikamuuliza we nani? Akasema mimi Sam Cheupe. Nikamuuliza mwenye simu yuko wapi? Akasema kaenda kuoga. Mimi nilitetemeka mwili mzima. Nikasema shoga yangu, kwa hiyo ndo anachonifanyia hiki? Yaani mimi namtaka mwanaume, nawekeza na hela, anajua kabisa. Halafu leo anamchukua anaenda kumlaza kwake, anakula mbungo yeye. Ile swali limeniuma sana Kidawa. Halafu sasa hivi unabisha, unaanza kunibishia. Ile namba ya Tigo nilopiga sio ya kwako wewe. Wewe huna namba ya Tigo wewe? Namba ya Tigo ninayo. Nilikuwa nayo. Kwani hiyo namba ya Tigo ulopiga wewe imeishia na ngapi? Namba yako nakupigiaga kila siku Kidawa. Nakupigiaga kila siku nikitaka tutoke twende klabu na kupigia ile namba unapokea, tunaongea vizuri. Namba yako ya Tigo inaishia 67. Sio yako ile. 67 sio yako ile. Umeona sasa shoga yangu, matapeli wanataka kutugombanisha. Wanataka kutugombanisha matapeli. Kwa sababu ile simu mimi niliibiwa, yenye line yangu mwisho 67 ya Tigo. Niliibiwa tena juzi tu hapa. Nilikuwa napita hapa tena hapa hapa getini kwangu. Nimekabwa kabali nikawaachia simu akaondoka nayo. Sio mimi yule wala si Sam, litakuwa ni tapeli tu limeamua kutaja jina la Sam ili mradi tu likupate kukutapeli. Ila Sam mimi hapa hayupo na wala hujaongea na Sam unayemjua mimi. Sam hawezi kupokea simu kwanza usiku wa manane kama huu. Kumbe mbona lakini ile sauti ni ya Sam kabisa jamani. Sauti ya Sam kabisa ile. Kama ni tapeli huyo basi anajua kuigiza sauti ya Sam kweli kweli. Halafu kwanza amejuaje kwamba kuna potential kutoka kwangu? Na kwa nini ataje Sam asitaje mwanaume mwingine yoyote yule? Anamjua Sam Cheupe huyo tapeli. Bi Kachala, unajua Sam ni TikToker eh? Ni mtu wa TikTok yule, content creator. Kwa hiyo ana mashabiki wengi, watu wanamjua. Sidhani kama watu wanashindwa kulitaja jina lake kwenye utapeli. Na jina lake lishatumika sana kutajirisha watu. Hivyo ndio maana utakuta tu mtu anapiga simu kajua kama atapokea mama mwenye hela zake, akimtajia Sam atachanganikiwa, kwa sababu yule anachanganya sana wa mama, mishangazi inavurugwa kabisa kwa ajili yake. Kwa hiyo watu huwa anataja tu hivyo makusudi. Si unaona wewe mwenyewe ulivyotajiwa tu mimi Sam, ukaanza kuvurugwa, kuamka moja kwa moja kuja kwa Kidawa. Yule sio Sam, ni tapeli. Sawa? Sawa udugu wangu. Okay, anyway, samahani basi kwa kuja kukujambisha jambisha. Mimi nikajua labda sasa unanichezea mchezo. Naomba unisamehe shoga yangu, sawa eh? Tugange ajayo. Halafu kuna mchongo ambao nilitaka nikwambie, ndio maana nilipiga ile simu. Kwa hiyo naomba kesho basi tukutane. Ngoja nikapumzike, nitulize akili maana komwe langu lilishaanza kuwaka moto. Naomba kesho tukutane tuzungumze huo mchongo. Sawa udugu wangu, mimi nishasamehe na nishapotezea. Tugange ajayo. Usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu mimi, sina kinyongo na wewe. Unajua ni mapenzi tu huu, basi unajua ukimpenda mtu lazima kidogo hata rafiki yako utaona kama adui kwa muda mfupi. Kwa hiyo mimi sijali kuhusu hilo. Na wala sitakumaindi kwa hiki ambacho umekifanya Bi Kachala. Kwa hiyo kesho saa ngapi sasa? Kesho mida asubuhi tu mapema ufike nyumbani kwa sababu ni mchongo wa hela.
Kwa hiyo wahi mapema tuje tuzungumze. Okay, sawa. Acha mimi basi nikapumzike, maana hizi hisia mbaya zimenichosha hadi mwili. Pole udugu wangu. Basi sawa, usiku mwema. Nyoko, nimemzidi ujanja. Bi Kachala hadi hapa sasa. Nimemzidi ujanja. Na huu ndo utakuwa mchezo wangu. Yeye anahonga, mimi nakula. Na mbungo nakula 24 hours. Mtoto yuko ndani nimemfungia. Mwe huyu atanielewa vizuri mimi ni nani. Haiwezekani. Yeye kila mkaka mzuri mtaani wa kwake. Kwani yeye nani bwana?